Na sisi tulio duniani tumeachiwa urithi mkubwa ya kwamba pawepo na amani. Ndio maana katika maandiko wakati mwingine anasema utukufu kwa Mungu juu mbinguni na duniani iwepo amani kwa watu wote. Amani hupatikana kupitia haki, kwa sababu tunasema, na ni vyema ieleweke kwa kila mmoja, kwamba amani ni tunda la haki. Hata kuanzia ngazi ya familia, nenda kwenye ngazi ya kijiji, nenda ngazi yoyote, hata ndani ya dini zetu, hatuwezi kuwa waimbaji wa amani amani kama haki haitendeki miongoni mwa wahusika. Uchaguzi mkuu ambao tunauelekea katika mwezi ule wa Oktoba, muhimu na la kufahamu, ili kuwa na bunge imara, lazima haki ya kila mwananchi ilindwe, ya kuona kwamba ana mchagua yule mwakilishi anayemtaka bila kuingiliwa, naweza kusema bila kutishiwa kwa namna moja au nyingine, lakini wawakilishi wetu bungeni waweze kuchaguliwa, wachaguliwe kwa matakwa ya wananchi, na hili liheshimiwe. Lisipoheshimiwa, hakika tutaishia na bunge ambalo hali wawakilishi wale ambao tunasema wanasemekana wamewachagua. Hili ni jambo la muhimu, wapendwa vijana, kuangalia sana kwa kipindi hiki. Uhuru wetu, uhuru wa wananchi uheshimiwe na ulindwe, wa kuwachagua wawakilishi wao katika chombo hiki muhimu, kuwachagua kwa uhuru na kwa haki. Msimamie hilo. Hapa ndipo ninapotaka kutoa wito kwenu. Najua vijana mtatumika sana. Sasa ninyi ndio mnaofahamu huyu ni nani ambaye anakereketwa kweli kutaka kuona maendeleo ya pamoja ya Watanzania, na hasa katika ile ngazi ya chini, kwamba elimu iboreke, afya iboreke, kwamba atakwenda kweli kutetea mambo haya kwa ajili ya wananchi anaowawakilisha. Ninyi ndio mnaowajua. Sasa msikubali kushawishiwa kuchukua wengine ambao mnawafahamu kabisa mienendo yao, tabia zao, malengo yao ni nini, alafu na ninyi mkakubali kushiriki katika kupokea rushwa au kupigia kampeni watu ambao mnajua kabisa hawafai. Na waomba hilo.
Tumekuja kujifunza kuhusu mambo mawili. Jambo la kwanza tumejifunza kuhusu masuala ya digital space, kwa maana ya mawasiliano mtandao au digital communication. Tuko katika nyakati ambazo kumetokea mabadiliko makubwa sana ya jinsi watu wanavyowasiliana. Akili mnemba, mabadiliko ya matumizi ya digital gadgets yamekuwa makubwa sana. Hata taarifa zinazokuja ni nyingi sana katika mikono ya watu kupitia simu zao, kompyuta, television na vitu kama vile. Hivyo basi kumbe mawasiliano sasa hivi yanaathiri kwa kiasi kikubwa jinsi ambavyo tuna act na jinsi ambavyo tunafanya biashara, tunawasiliana na message kutoka mtu mmoja kwenda nyingine inaweza kuwa haraka sana. Tukaona kuna umuhimu wa vijana kujifunza eneo zima la digital communication. Tukasema vijana nao wajue jinsi ambavyo state inafanya kazi, bunge linafanyaje kazi, serikali inafanyaje kazi na mahakama inafanyaje kazi. Katika dhana ya uongozi wa dunia, katika zama za sasa hivi, zama za nyakati hizi ambazo za nyakati za kisasa, kumekuwa na dhana ya uhuru wa mahakama na ukuu wa bunge. Judicial supremacy.